Kwanza mimi cha kwanza ni wapongeze Niger kwa sababu wametupa mchezo mzuri kusema ukweli. Tulijaribu kufanya kile ambacho tulitarajia tungefanya na tungewazidi, lakini waliweza kustahamili na kutupa mchezo mzuri, na mwisho wa siku wameondoka na pointi zote tatu katika mechi ya leo. Kwa hiyo tumefanya, tumejaribu, tumepambana, tulitaka kushinda mchezo wa leo, lakini it's a game of football. Kwa hiyo imesha happen. Wachezaji wenzangu na mimi tumejaribu kuzungumza kwa uchache, lakini mwisho wa siku huwezi kubadilisha matokeo, imesha happen, ndio imeshakuwa hivi. Kwa hiyo tuwapongeze Niger kwa mchezo huu wa leo na wamefanikiwa kupata pointi zote tatu. Siamini hicho unachokisema kwa sababu Tanzania hakuna sehemu ambako ilikuwa 50-50 alafu mimi nikajitoa. Sijui kama wewe umeona hivyo, lakini sitaki kukubaliana na wewe kwamba nimecheza kwa tahadhari na sijawahi kucheza kwa tahadhari. Tulikuwa tunazungumza kiwanjani na hata kama ungemuuliza mwalimu, kuna wakati ambako kulikuwa kuna labda foul, mchezaji amekaa chini, tulikuwa tuna kitu ambacho tunakizungumza pale kwenye benchi, tukikutana pamoja kwenye maji. Mwalimu shahidi kwamba dakika 20 za kwanza tulikuwa tuko chini sana. Na tulikuwa ni kitu ambacho tunakumbushana, na mimi nilikuwa nazungumza mostly kiwanjani, na hata ukikutana na wachezaji kwa nafasi yako ukawauliza, ni kitu ambacho nilikuwa najaribu kuhimiza, kwa sababu mpinzani ukimpa nafasi ya kuwa comfortable anapokuwa na mpira, wewe ndio unayechoka zaidi, kwa sababu unakuwa unaukimbiza zaidi mpira. Kwa hiyo ni kitu ambacho nilikuwa nakijaribu kukihimiza, tufanye pressing, tujaribu kuwanyang'anya mpira, na endapo tutakuwa tumechoka, ni muda sahihi wa sisi kukaa na mpira na kupumzika nao, kwa sababu ukimpa mpinzani maana yake wewe ndio utakayekuwa unachoka unaokimbiza. Kwa hiyo nilijaribu kuongea hicho kitu. Kila mchezaji ana stress, hakuna mchezaji, naamini katika grupu la wachezaji wangu hakuna mchezaji ambaye alikuwa anapenda matokeo ya leo. Kwa hiyo kila mchezaji ana stress. Sasa hivi nimejaribu kuzungumza nao kwa muda mfupi baada ya mechi kuisha. Naamini ni wako very mature wachezaji sasa hivi, wengi ni wachezaji ambao inaweza kuwa wanacheza nyumbani, lakini akili zao ziko very professional, wanatambua kilichotokea, wanatakiwa wawe calm, wanaenda kwenye timu zao, kwenye vilabu vyao, lakini wanatakiwa wajue kwamba tumejidisappoint kwenye mchezo huu wa leo, kuwaruhusu wapinzani kuondoka na pointi zote tatu katika mchezo ambao tulikuwa tuna ulazima, naweza kusema hivyo, tulikuwa tuna ulazima wa kushinda, si jambo ambalo ni la kufurahisha kwa kila mmoja. Kwa hiyo nimewaomba na nimezungumza nao wote wajaribu kuwa calm, wanaporudi kwenye vilabu vyao wajaribu kusahau haraka, kwa sababu imeshatokea na hatuwezi tena kubadilisha matokeo ya leo, lakini waelewe kwamba tumejidisappoint na next time tutakapokutana tena manake tusifanye makosa ambayo yametokea siku ya leo. Tunawashukuru wamekuja kutusapoti na nikisema kama captain, kama mchezaji, tunawashukuru, tunawahitaji kwa sababu lazima tuungane, lazima tuwe pamoja, lazima tuhakikishe kwamba pamoja na kwamba tuna move slow, lakini tuhakikishe tuna move pamoja kwenda forward. Ifike wakati tuamini kwamba tunaendelea kupanda ngazi na tunaendelea kwenda kwenye mafanikio ambayo miaka ya mbele tutakuwa wote tukikaa tukiangalia nyuma tunasema kweli tulivuka ngazi nyingi, tulivuka viunzi vingi mpaka kufika hapa leo tuko kwenye mafanikio haya. Kwa hiyo watu wasi back up kwa sababu huu ni mchezo wa mpira wa miguu. Kuna vitu vingi ambavyo vinafanya timu kuwa na maendeleo. Kwa hiyo ndio tunaenda slowly, lakini twende pamoja. Tunawashukuru kwa wingi wao, na katika mechi zinazokuja vile vile waendelee kujitokeza ili twende tuvuke pamoja viunzi ambavyo tunavivuka kuelekea katika nchi ya ndoto zetu ambayo tuna wote tunaitamani.